Wito wa serikali kama nilivyosema, miaka hiyo nilizungumza, tulikuwa hata hatujulikani, tunafanya kazi tu, lakini tumekuwa tukiwa karibu, tunaielekeza serikali. Serikali haikuwa mbali, ilikuwa inakaa karibu na sisi, inatusikiliza, na mpaka leo imeweza hata serikali ya inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kwanza kutupa maabara ndani ya mkoa wa Geita. Ile maabara baada ya kuona haiwezi kufanya kazi mpaka tuwe na sampuli, tukazungumza, akatupa mitambo ya kufanyia uchorongaji ili tuweze kupata sampuli za kupeleka kwenye maabara. Sasa mpaka leo tunaiomba serikali sasa iendeleze sasa mnyororo wa kuweza kuendeleza yale anayoyafanya. Kama tumeweza kupata mitambo ya kuchoronga, sasa aelekeze mabenki sasa, kwa sababu tunakuwa na taarifa sahihi za kile tulichonacho, mabenki yaweze kutuamini, yaweze kuamini kile tulichonacho tulichokipata, ili sasa na sisi Watanzania tuweze kumiliki migodi kama sisi Watanzania, bila kuisahau NEMC. NEMC nayo ni kiungo, tumekuwa tukishirikiana mara kwa mara, nao wamekuwa wakituletea semina mbalimbali. Zile semina zimekuwa zikitusaidia. Zamani ilikuwa ni shuruti, sasa hivi sio shuruti. Watu wamekuwa wameielewa na NEMC imetuelewa. Kwa hiyo tunakwenda sambamba na wao, wasichoke kuendelea kutupa semina.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.